Ni tena wapenzi watazamaji, katika kipindi cha mwisho cha maonyesho ya TCU na PPR, ambako leo ndio maonyesho hayo yamefikia kilele. Za kipindi cha leo tutatembelea kidogo baadhi ya mabanda ambayo tuliyatembelea hapo mwanzo kupata mrejesho, alafu pia tutawatafuta viongozi kuzungumza nao kuhusiana na kukamilika kwa maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Jamani, niko kwenye banda la Open University of Tanzania na ofisa yule wa Open University atajitambulisha, alafu atamtambulisha mgeni, alafu atatuambia kidogo tu Open University wametuletea nini, alafu mwisho wa kipindi kuna jambo zuri la Open University nitawamegea.
Asante sana ndugu yangu Pascal Mayalla, karibuni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mimi ni Dr. Mohamed Maguo, mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tuko hapa kwenye maonesho ya Tume ya Vyuo Vikuu Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, na leo tumetembelewa na naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, Profesa Deus Ngaruko. Tunaye hapa naye aweze kusema chochote kuhusiana na chuo chetu Chuo Kikuu Huria pamoja na maonesho haya ya Tume ya Vyuo Vikuu. Karibu sana Profesa.
Asante sana, naitwa Profesa Deus Ngaruko, ni naibu makamu mkuu wa chuo taaluma ninayeshughulikia taaluma, tafiti na ushauri. Kwenye maonyesho haya tumekuja timu nzima kama unavyoona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi hatutangazi program zetu peke yake kwa sababu kila chuo kinatoa program almost hizo hizo, ila tunakuja kuonyesha utofauti wetu na vyuo vingine. Sisi tulianzishwa ku complement, nasemaje, kama kujazia umbo ile kuwepo kwenye higher education. Kwa tunaonyesha mnyumbuliko wa program zetu, jinsi mtu anaweza kusoma huku anafanya kazi, jinsi ambavyo mtu anaweza akachagua kozi zaidi ya moja anayoitaka kwa wakati anaotaka yeye. Kwa process zetu kuanzia mwanzo mpaka anapo graduate anaweza akafanya akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo ndio tunachokionyesha hapa, ili watu wafanye kazi huku wanasoma, sio kuacha kufanya kazi alafu unaenda kusoma. Sisi ndio tunachokieleza hapa. Kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho huduma zetu ziko kwenye mlengo huo. Lakini sio kwenye mlengo wa kutangaza hii program tunayo, tunayo, tunayo. Ila nilikuwa naomba nitangaze program moja kama breaking news. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatekeleza, ni mmoja ya vyuo vinavyotekeleza mradi wa HIT, unaitwa HIT, ambao ni elimu ya juu kwa mabadiliko ya kiuchumi. Sisi tulipewa jukumu kubwa na wizara kwenye huo mradi kwamba tuinue vipaji vya watu ambao wamekosa sifa kidogo za kuingia kwenye masomo ya sayansi kwenye vyuo vikuu, sayansi, teknolojia na vitu vinavyofanana hivyo. Wasichana wale ambao walipata ujauzito au kwa sababu zote zile alishindwa kuendelea na degree ya kwanza. Kwa tuna program ya foundation program, inaitwa special foundation program. Nadhani baada ya wiki hii tutatangaza watu waombe, na tuna target zaidi wale wanaotoka kwenye familia maskini na wanaotoka kwenye mikoa ambayo ni ya pembezoni, ile ambayo inaonekana kama kielimu kidogo iko chini. Tutakuwa na wanafunzi 200 kila mwaka. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetenga pesa ya kutosha, itawapatia mazingira yote ya kusoma na itakuwa ni very intensive, miezi mitatu, ili watakaoweza kumaliza watakuwa na sifa za kusoma kwenye vyuo vya elimu ya juu, na wakifika kule wataqualify kuomba mikopo ya Loans Board kama wengine. Kwa kweli hilo ni breaking news. Nadhani wiki ijayo Katibu Mkuu Wizara ya Elimu ata launch hilo tangazo, na tunaomba watu wajiandae kuomba. Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Jamani, hiki ambacho Chuo Kikuu Huria kinafanya, pongezi za dhati kwanza kwenda kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tanzania itabarikiwa sana. Kuna Watanzania wengi wana elimu nzuri, wana akili nzuri, lakini hawana makaratasi. Yaani kuna Watanzania wako very bright, wana IQ za juu sana, lakini hawajaweza kufika chuo kikuu kwa sababu hawana makaratasi. Sasa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatoa hiyo fursa. Wewe Mtanzania yoyote ambao unajijua una akili, una IQ kubwa, unaweza kwenda chuo kikuu Unapewa kozi ya miezi mitatu inaitwa foundation, kukupima tu kwamba utaweza kuhimili mtulinga wa chuo kikuu. Mjitokeze wa Tanzania. Yaani ina maana kwamba sasa ni fursa kwa kila Mtanzania kuwa na degree ya chuo kikuu, na mtakuta hao watoto ambao wanatoka mtaani, wale waliishia form 4 tena form 4 mbaya division 4, kumbe kichwani yuko vizuri mno, ila mazingira yalimfanya akafeli. Wanakuja kuwa wataalamu wazuri sana kulikomboa taifa letu. Jamani, mbarikiwe sana.
Asante sana.
Na la mwisho, wapenzi watazamaji, hawa Chuo Kikuu Huria kwa sababu walishiriki yale maonyesho ya NACTVET kule Arusha, hebu niwapeleke pale Arusha mkamsikie makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania alisema nini kuhusu Chuo Kikuu Huria na watu ambao wanasoma Chuo Kikuu Huria. Twendeni Arusha. Niko kwenye banda la Open University of Tanzania. Open University kwa kweli ni moja ya vyuo ambavyo vinafanya kazi nzuri sana, lakini kwenye banda hili la Open University mimi nimekuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyo mnaomuona hapo anaitwa Albert Memba. Albert Memba zamani ni dokta. Albert Memba zamani alikuwa mwandishi wa habari. Kuna watu wakawa wanafikiri eti waandishi ni watu wajinga wajinga tu ambao hawajaenda sana shule. Huyu Albert yuko vizuri na ni dokta wa PhD. Albert, wasalimie watu, alafu eleze kidogo kuhusu Open University, alafu utamuintroduce Vice.
Asante sana Pasco. Pasco ni comrade kwenye hii tasnia miaka nenda rudi, tangu huko kitambo. Karibuni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama unavyojua ni chuo cha wananchi, kimetapakaa nchi nzima. Ni chuo ambacho kiko affordable. Mtu yote anaweza kusoma wakati wote. Tunatumia tehama zaidi. Kwa hivyo mimi sitasema mengi, nisije nikampreempt bosi wangu. Kwa hivyo napenda kuwatambulisha kwa Profesa Eliphas Tozo Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Yeye awasalimie na katika hii dakika moja tuliyopewa na Pasco aweze kueleza chuo chetu kikoje. Karibu Prof.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama mwenzangu alivyotangulia kusema ni chuo cha umma. Lakini utofauti wa Chuo Kikuu Huria na vyuo vingine ni kwamba hiki ni chuo kinachomfuata mwanafunzi badala ya mwanafunzi kufuata chuo. Kwa maana kwamba sisi tunawafuata wanafunzi hadi kwenye vituo vya mikoa na baadhi ya wilaya. Na hivi karibuni huenda tukaanza kuwafuata hata katika kila kata. Kwa maana kwamba elimu yetu sio lazima mtu akae darasani kusoma. Akishajiunga na chuo anaingizwa kwenye mitandao na anasoma kwa kupitia mitandao ya TEHAMA. Tunatoa hata mihadhara kwa kupitia mitandao ya Zoom. Kwa hiyo wakati wowote mahali popote unaweza ukasoma. Lakini kwa nini tunaita Chuo Kikuu Huria? Nafikiri hiyo nitaka nieleze. Uhuria ni nini? Watu wengi hawauli uhuria ni nini. Uhuria maana yake ni kwamba ni uhuru wa kusoma kwa jinsi inavyoendana na mwenendo wako mwenyewe wa maisha. Kwamba hatumlazimishi mtu kuja kufanya mtihani. Kama ana shughuli nyingine aendelee tu, atakapopata nafasi aje kufanya mtihani. Hilo halipo katika vyuo vingine. Vyuo vingine usipohudhuria mtihani unafutwa au unafukuzwa, wanaita unapewa disco. Lakini pili, elimu yetu ni kama mashindano ya marathon. Mnaanza pamoja, lakini kila mtu anamaliza kwa kadri ya kasi yake. Sio lazima mkianza pamoja eti mmalize pamoja. Huyu anaweza kawa ndio amejifungua akaahirisha akarudi tena baadaye kuendelea. Huyu anaweza kapata kazi akahama kituo, au anaweza kawa na shughuli tu inamlazimisha aende China, aende wapi. Akirudi anaendelea kwa kadri yake, kwa kasi yake mwenyewe. Kwa kila mtu anasoma na kumaliza kwa wakati wake. Lakini katika chuo chetu tunao mfumo unaoitwa on demand examination, kwamba mwanafunzi akiwa tayari amejiandaa na ratiba ya mitihani iko mbali, hawezi kusubiri. Kwa hiyo hawa wanaosoma kwetu mara nyingi ni watu ambao wanaona kama ni walichelewa, sasa wanataka waharakishe. Tunaita second chance learners, yani wenzake aliokuwa nao sekondari walishaenda vyuo vikuu, yeye akaenda kwenye biashara, akaenda kwenye kazi. Kwa hiyo sasa anataka amalize haraka. Kwa hiyo tuna mfumo wa kupata mtihani wakati wowote unaitwa ODEX, On Demand Examination System. Unaandika barua, unasema mimi naomba mtihani wa somo fulani siku fulani, tunaandaa popote ulipo tunakupelekea mtihani. Lakini pia tuna mfumo unaitwa On Demand Graduation. Vyuo vingi ukimaliza kozi unasubiri mpaka Novemba au Disemba ndio graduation. Unakaa labda umemaliza mwezi wa pili, sasa inabidi ukae mpaka mwezi wa 11 ufanye graduation ndio upate cheti. Kwetu sio hivyo. Kwetu ukimaliza masomo Dakika hiyo unaomba cheti chako. Matokeo yake yakishapitishwa na mwenyekiti wa Senate, unapewa cheti, transcript na certificate. Unaondoka. Kwa hiyo ndio maana tunasema ndio uhuria wenyewe kwamba sasa tubani sana watu kwa mifumo ya kizamani ya kujifunza. Tuna mifumo ya kisasa na tunamruhusu mwanafunzi kusoma mahali popote wakati wote.
Hayo aliyosema Profesa Bisanda ni mambo makubwa ya msingi, na kama alivyosema profesa, elimu jamani haina mwisho. Vyuo vingine kujiunga unaulizwa mpaka umri. Chuo Kikuu Huria huulizwi umri. Mimi nakumbuka yule marehemu Profesa Pius Ng'wandu, baada ya kuhitimu na PhD zake 4, alikwenda kusoma sheria chuo kikuu akiwa na miaka zaidi ya 60, Chuo Kikuu Huria. Hata mimi mwenyewe Pascal Mayalla mnavyoniona hapa, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa kujitegemea. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, degree ya sheria LLB. Mkija kusikia naitwa Dr. Pascal Mayalla, ndio doctorate yangu nakuja kuishuhudia hapa.
Karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana jamani, asante sana. Tuko nao, tunaendelea na vipindi hivi. Na kwenye hili banda la Chuo Kikuu Huria pia kuna dada mbele yangu namuona. Dada, utajitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Dr. Nangware Msofe, ni mkurugenzi wa kituo cha Arusha Open University of Tanzania. Na kwenye maonesho haya tumetembelewa na mwanafunzi wetu ambaye umri kidogo umeenda, lakini hakukata tamaa, akajoin na chuo chetu cha Open University of Tanzania. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kabla ya jina langu nikubaliana na maneno yako kwamba elimu haina mwisho. Mimi ninaitwa Felix Ringo na nimeanza form 1 mwaka 2019, mwaka wangu wa mwisho wa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Miaka 2019 form 1 na form 2, 2020 form 3 na form 4, 2021 22 form 5 na 6. Maksi zangu hazikujaa vizuri, nina E, nina S, lakini kupitia foundation nina nafasi yangu sasa ya kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo hapa napozungumza nina mitihani naanza tarehe 28, 29, 29, 28 mwezi huu ya MTT kwa kozi ya foundation, na baadaye nikimaliza hapo naunga annual exam, ile mitihani ya mwisho ya kumaliza, na tayari mwaka huu wa vijana wanasema, wana mpira wanasema afe beki afe kipa, lazima ushinde. Kwa hiyo chuo kikuu mwaka huu lazima kabisa. Na kwa umri wangu na miaka 55 sasa, nimetamani sana kusoma na nimejiendeleza katika mfumo usio rasmi sana. Nilibahatika kupitia dirishani kwa Daystar Nairobi, nimemaliza degree, yani samahani, nimemaliza diploma yangu ya theology, Pure African Theology. Wakaniambia hakuna chuo kikuu kitakuchukua bila kuwa na cheti ya form 4. Kwa hiyo nimepambana na sasa chuo kikuu Huria, nafurahi sana kumuona profesa wangu hapa, inanifungua njia. Mungu jalia 2030 na mimi nipate uprofesa wangu wa kusoma kabisa, sio wa kupewa. Kwa hiyo elimu haina mwisho, hiyo ni kweli.
Hongera, hongera sana.
Watazamaji, huu ushuhuda wa huyo mnaomuona hapo ni ushuhuda muhimu sana kwa Watanzania walio wengi. Wako Watanzania wengi wana akili nzuri, wangeweza kusoma na kuwa maprofesa, hawakupata fursa kwa sababu ya mahangaiko ya maisha haya na yale. Chuo Kikuu Huria sasa kimefungua milango. Huhitaji kuulizwa umri wala kuangaliwa ni miaka mingapi unakuwa profesa. Na mimi naamini nitatamani siku ya uprofesa wake jamani. Albert Member mtatuita tuje tutoe ushuhuda. Na kufikia hapa tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya maonyesho ya TCU na PPR ambayo yamekamilika leo. Shukrani za kwanza ni kwa wale wadau tunaita washitiri waliotangaza na mimi. Shukrani za pili kwa zile televisheni ambazo zimerusha kipindi kutoka PPR zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds TV na Azam TV. Na mwisho kabisa, last but not least, timu yangu ya PPR ambao tumekuwa tukikaa. Nyinyi wapenzi watazamaji, mnavyoona kipindi saizi, mjue kuna watu hawajalala usiku mpaka asubuhi. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.